Lakini nitoe shime Chemba bado. Nikiwaonyesha picha za wenzenu hapa, wamepaua, wameshapiga bati. Hela mmezipata siku hii? Wote tumezipata siku moja. Maelekezo tumepata siku hii moja. Maelekezo tuliotoa Chemba ndio tuliotoa Kongwa, ndio tuliotoa Chamwino, ndio tuliotoa pale Dodoma mjini na mahali pengine, hayajatofautiana. Lakini utekelezaji umetofautiana. Sasa hii muiangalie sana, kwa sababu sisi haitufurahishi na dhamira ya Mheshimiwa Rais miradi ishe kwa wakati. Yaani nilipokuja hapa kwa kweli nilitaka kudondoka pale Mheshimiwa mbunge nikasema sasa hapa yani ndio kwanza bado kuna sehemu inachimbwa inakamilishwa msingi, sehemu inakamilishwa nini. Sisi tuko nyuma. Lazima tuongeze spidi, tushinde hapa, tuhakikishe hapa madarasa haya yanakamilika. Dhamira ya Mheshimiwa Rais hapa iweze kufikiwa kwa wakati. Na mnafahamu Rais wetu ameamua kujenga nchi, kujenga kwa kasi kubwa. Tukiwauliza hata Soya watasema huu ndio mradi wa kwanza kupata hela nyingi kwa mara moja. Na maeneo mengine yanajengewa shule kuanzia msingi, kuanzia darasa la kwanza, kutokana na wingi wa wanafunzi.
Hapa kuna shule mpya.
Naambiwa Mheshimiwa mbunge anasema na hapa pia kuna shule mpya. Kama yeye analeta hizo fedha, kazi yetu sisi ni kujipanga kuzitumia vizuri, tusimuonyeshe kuwa anatuletea hela nyingi hatuziwezi kuzitumia. Wananchi mkisikia tu kuna hela mnakuja mnasema wapi sisi twende tukasogeze mawe, tukachimbe msingi, wajibu wetu tumalize. Kwa sababu hata sasa tunaongea Mheshimiwa Rais kaleta hela nyingine. Hapa mkoa wa Dodoma hizi za busti tunaita mradi wa busti tumepewa bilioni 10 na milioni 665. Lakini sasa hivi tunaongea wiki hii zimeshuka hela zingine bilioni 4 na milioni 200 mkoa wa Dodoma. Zinaenda kujenga madarasa na mabweni ya kidato cha tano. Tunajua mwezi wa 7 tunapokea wanafunzi. Sasa tukienda spidi hii, muda wa kufungua wanafunzi leo utafika, madarasa hayajaisha, mabweni hayajaisha. Kwa hiyo kazi yetu, yeye akitafuta anapozipata ndipo analeta. Hamna swali mbona zimekuja saizi, hapana, zilipokuja ndipo zilipopatikana. Kwa hiyo kazi yetu ni atafuta step ya kwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais, asionekane kama ametuzidi sisi spidi. Kwa sasa yeye kwa kasi kwenye kutafuta hela, sisi tuko polepole, hatuwezi kwenda naye kasi, hapana. Hapa bado mko chini na huenda sisi tuko chini kuliko wengine kwenye mkoa. Kulikuwa na halmashauri mbili bado zilikuwa zinasumbua. Chemba nafikiri na Dodoma na Kondoa DC ambako nitaenda pia kwenda kuangalia miradi. Lakini wenzetu wote saizi wako kwenye kuta renta, lakini wako ambao wameshapaua wanaanza finishing. Hapa hivi inavyoendelea lazima tiles ziwe hapa. Useme mbona muda wa tiles bado, sio kazi yako. Aliyeleta hela amesema nunua vifaa, kwani vikikaa vinaoza? Haviozi. Siku ikifika fundi anataka tiles zipo. Milango hapa iwe imeshachongwa. Madawati hayo imeshachongwa. Hapa nauliza choo akijaanza. Hii ni aibu kwetu jamani. Haiwezekani hela zipo choo akijaanza, mnangoja nini kwanza choo? Mmenianzishia siku vibaya leo kwa sababu nimekuja sehemu ambayo mradi hauko vizuri. Tafadhali fanyeni kama tunavyoelekezana. Ni kama tunavyoelekezana hapa huwa mnaweka pamba wengine hamsikii. Tunaelekezana na nani? Kwa badilisheni staili hii mnayofanya. Hatupendi sisi kuja Chemba. Unajua mkifanya vizuri hatutembei sana kwa sababu unaona kila siku tunapata taarifa, pako vizuri, pako vizuri. Hatuna haja ya kwenda mtu anayefanya vizuri unasema hapa nipite kufanya nini? Kwa tunakuja hivi na wiki ijayo watakuja wengine na wiki ijayo kwa sababu tunaona hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mradi huu uishe kwa wakati, lakini spidi yetu lazima tuongeze mara mbili ya wanaofanya wenzetu. Tusitake kwenda nao sawa, lakini tuweke coordination nzuri huku manunuzi wafanye, kamati zile mlizopangwa mfanye vitu kwa haraka. Mpokee vifaa, mweke na nini na nini, ili inapofika mwezi wa tarehe 20 madarasa haya yamekamilika.